Kitabu cha Kutoka mlango wake wa 17 mstari wa 8 hadi 12. Humo na wale walionyamaza tu, na nyinyi Mungu awabariki. Sisi zote tubarikiwe kwa pamoja. Baba, kwa jina la Yesu naomba ili neno kalitumie kuleta baraka mchana wa leo. Kanene na mioyo ya wanao. Roho Mtakatifu katuongoze, ukatupe maelekezo, ukatuweke sawa. Baba, kwa jina la Yesu turekebishe, tujenge imani, tuwe wanajeshi, tuwe watoto wako walio bora, wanaofanya kazi kwa ubora, ambao wako tayari kwa kufanya kazi njema kwa ajili ya maendeleo ya maono yako, maendeleo ya kanisa hili, maendeleo ya maisha yao, kwa jina la Yesu. Baba, achilia kibali na neema katika ibada hii. Roho Mtakatifu katawale, ukaongoze, ukaachilie upako juu ya watu wako, na mimi mnenaji Baba ukanitumie utakavyo, kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Mungu awabariki. Tukae. Haleluya. Naomba leo nizungumzie somo linalosema supporting your pastor's vision, kusimama na maono ya mchungaji wako, kusimama na maono ya mchungaji wako. Sema haleluya. Geukia jirani mwambie ni lazima, amwambie inakulazimu wewe, ni unalazimika kusimama na maono ya mchungaji wako. Ni wajibu wako kusimama na maono ya mchungaji wako. Bwana apewe sifa. Sasa naomba unielewe vizuri, mambo ya kiroho hayaendeshwe kama mambo ya kimwili. Neno likafanyika kama Bwana hajaamuru, hajaagiza. Maana yake yote unayoyapata, umesoma, umefanya kila kitu. Ni vizuri sana kusoma na support kusoma, ni vizuri sana.
Ikafunguka. Kumbe kuna watu mbingu zao bado zimekwama, hazijafunguliwa kwa sababu wamekataa kufuata mbeba maono. Halo. Yesu mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, Yohana anamtambulisha, anasema ndio huyo. Anaambia watu wote ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo mwana wa Mungu, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Mbeba maono ndiye anayekutambulisha, anayeweza kutambulisha mbele za watu na mbele za Mungu. Watu wengi hawajajua hilo. Watu wengi wanateseka, hawajajua hilo. Yesu akaingizwa kwenye maji mengi, ndio mbingu lake likafunguliwa. Naona mwezi huu lazima mbingu yake ifunguliwe kwa jina la Yesu. Nasema lazima mbingu yake ifunguliwe kwa jina la Yesu. Nasema mbingu yako lazima ifunguliwe kwa jina la Yesu. Kwenye biashara lazima ifunguliwe kwa jina la Yesu. Mbingu yako kwenye ndoa lazima ifunguliwe kwa sababu mbeba maono yupo. Halo? Mwimbaji akaimbaje? Huyu nani anasema mbeba maono afi. Mbeba maono afi. Aha. Haujajua wimbo huo? Nyinyi mnasikiliza nyimbo gani? Redio gani hiyo mnasikiliza? Nitapita pita nianze kuchunguza kwenye simu zenu. Kuna vinyimbo ambavyo havieleweki. Vimewajaa kichwani, hamna nyimbo za kimungu. Geukia jirani mwambie vipi wewe? Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haya, tuendelee na neno la Mungu. Maandiko yanatuambia Musa akafanya kazi na Mungu, akawatoa katika nchi ya Misri. Walipokuwa Misri hawakupigana, Mungu aliwapigania. Wakati wa Misri hawakuchukua silaha, hawakupigana, hawakuchukua kitu chochote ili wapige vita. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Mungu ni mwema. Mungu analeta hela, tutabadilisha, hatuna shida. Vitu vyote vinahitaji hela. Kile unachoona hapa ni hela. Majibu yake ni nini? Sema hivi, sekeli. Sema sijasikia, fanya hivi. Umezoea makoini, Mungu akubadilishie upate makaratasi. Lini wasije wakakuchinja. Sasa nisikilize mtu wa Mungu. Nisikilize mtu wa Mungu. Musa walipo kwa habari za kuwatoa Misri hawakupigana. Mungu aliwapigania. Mungu alipigana na Farao, akapambana na uchawi, akapambana na kila uchawi wote, akapambana na Farao, akaua mwana wa Farao wa kwanza, wazaliwa wa kwanza akawaua. Mungu mwenyewe akapambana kwa ajili yao, akawatoa Misri, wakatoka Misri kwa kishindo.
Hautaishinda tu kwa upanga, lazima hii vita utaishinda kwanza kiroho, kisha hapa kimwili matokeo utayapata. Biblia inasema Musa akamwambia Yoshua, tangulia mwanzo kupambana. Yeye Musa akapanda mlimani kama mbeba maono, akainua fimbo ile ya miujiza. Walipoenda Yoshua na jeshi wakashinda, kwa sababu Musa alikuwa ameinua fimbo ile ya miujiza. Nakwambia ushindi wako hautokane kwa sababu wewe tu unajua kupigana. Ushindi wako unatokana kwa sababu mbeba maono anakuinua mbele za Bwana, anakuinua mbele za Bwana, anaombea familia yako, anaombea ukoo wako. Ndio kule uendapo unapata ushindi, kwa sababu kuna mbeba maono. Sema haleluya. Bwana apewe sifa. Ushindi kabla hujauona kimwili unaanza rohoni. Ukishinda kwenye ulimwengu wa kiroho, hapa kwenye ulimwengu wa kimwili mambo yatakuwa mepesi. Ukishinda kwenye ulimwengu wa kiroho, hapa kwenye ulimwengu wa kimwili mambo yatakuwa mepesi. Sema haleluya. Yeye, geukia jirani mwambie, ukishinda kwenye ulimwengu wa kiroho, hapa kwenye ulimwengu wa kimwili mambo yatakuwa mepesi. Ukikwama kwenye ulimwengu wa kiroho, kwenye ulimwengu wa kimwili ndio umekwama kabisa. Bwana apewe sifa. Yaani nyinyi watu mnaonekana nyinyi ni watu wanaozoea kuangalia TV kwa sababu hamsemi, mko tu kama mnaangalia katuni inatoka huku inaenda huku. Wakiwaambia mseme, mnasema Ronaldo au Mayele. Nani? Yaani mko tu eh? Dickson au ni nani? Mko tu hapo. Mimi nawashangaa sana wana wa Mungu. Kuna wengine wako kiroho kuliko na Roho Mtakatifu. Mimi nawashangaa kabisa. Yaani wakijaa wanajaa zaidi na Roho Mtakatifu mwenyewe. Geukia jirani mwambie, ukishinda kwenye ulimwengu wa kiroho utakwama na kwenye ulimwengu wa kimwili. Mwambie weka sawa kwenye ulimwengu wa kiroho ili ukaweze kutawala kwenye ulimwengu wa kimwili. Sema haleluya. Musa alipokuwa mlimani, Yoshua akashinda. Na Biblia inasema kwa sababu alikuwa ameinua mikono yake juu, Biblia inasema wakati ulifika akaanza kuchoka, mikono ikaanza kushuka, na mikono ilipoanza kushuka na Yoshua kula akaanza kushindwa. Halo? Akaanza kushindwa. Akaanza kushindwa, lakini ukatokea wanaume wawili, mmoja anaitwa Nilikuwa naongea na watu fulani nikawaambia kanisa la leo hatuna waaminifu, tunawaamini tu lakini sio waaminifu. Wanamwamini Mungu lakini sio waaminifu. Hawajafanyika kuwa wanafunzi. Na Yesu akasema mwende mwafundishe wao wanafunzi, na akasema vitu vya msingi, akasema muwabatize katika jina la Baba na la. Sasa watu wengi wanajua tu hapo tu ni kuingia kwenye maji, lakini ni zaidi ya pale. Alichomaanisha muwabatize waingie kwenye tabia ya kiungu, tabia ya kiungu, wazae matokeo ya kiungu, wao waaminifu kama Mungu. Halo, Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa. Na kuombea mwezi huu ambao ni mwezi wa 4, uwe mwaminifu kwenye mahudhurio, maana yake kwenye ibada. Imenyesha ijanyesha, patikana. Kuna mafuriko, hakuna mafuriko, patikana. Halo, kuna bomoa bomoa, hakuna bomoa bomoa, patikana ibadani. Uwe mwaminifu. Tuna Wakristo ambao ni waamini tu, waamini, wanamwamini Mungu, lakini Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo, unaamini unafanya vizuri vizuri, kwa sababu na shetani mwenyewe anaamini na kutetemeka anatetemeka. Wewe unaamini na kutetemeka utetemeke, lakini Ibilisi anaamini Mungu yupo na mmoja na kutetemeka anatetemeka, lakini changamoto anaye, hamtii Mungu huyo. Anamwamini lakini hamtii, hafuate maagizo ya Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hatuwezi kuendelea kama hatuko waaminifu kwenye ibada zetu ambazo Mungu ametuwekea. Hatuko waaminifu kanisani, hatuko waaminifu kwenye mahudhurio, tunakwamisha maendeleo. Lazima nifike. Wakristo waaminifu hawawezi kuzuiliwa na hali yoyote. Oh, mchungaji, unajua imenyesha kwetu, alafu ikanyesha, na umeona, na umeona, ameona nini? Wewe si mwaminifu, wewe ni mwamini tu. Hujawa mwaminifu. Ukiwa na Kristo, Wakristo ambao ni waamini tu, kuja ibadani ni lazima waombee. Unaanza kuomba Ijumaa, Mungu aguse waje ibadani, Mungu aguse waje ibadani, Mungu aguse waje ibadani, kwa sababu una wasiwasi, kuna uwezekano hawatakuja. Lakini wakiwa ni waaminifu, hauhitaji kuliombea hilo, unajua wataingia tu, unajua watakuja tu, kwa sababu waaminifu wamekuwa wanafunzi. Halo, umeshawahi kuona mkuu wa jeshi anasimama anaombea, Mungu naomba wanajeshi wapatikane, wanajeshi waje kwenye paredi. Umeshamuona wapi? Umeshamuona mkuu wa majeshi anafanya hivyo? Halo, umeshamsikia redioni anasema Mungu, leo haya maombi naombea wanajeshi wapatikane kwenye mazoezi, wapatikane kwenye paredi, waje waje waje. Umeshamuona hivyo? Amri ni moja. Wanajeshi wanajua amri ni moja. Waliwaambia saa 1 kwenye paredi watakuja hata ikiwa imenyesha. Watanyeshewa wakija. Tena hawanungunike. Naomba kanisa hili, Mungu akutie nguvu, Mungu akupe kibali, Mungu akupe neema. Hata ikinyesha patikana, hata kama kuna mafuriko patikana, hata kama kuna vitu huko patikana kwenye ibada. Na mkono juu, sema Mungu nisaidie kiukweli. Wengine mnajifanya najua pasta, imenyesha leo ndio naona sikuja, na uliona huko, si ulisikia matangazo walisema ilinyesha, alafu Msimbazi ikajaa huko kote maji, na wewe uliona kwenye TV. Wangekuwa wamekuahidi milioni 2, si ungekuja? Mbona wakati wanakuambia saa 2 njoo takupa 200,000, hata ikinyesha unaenda na mivuli yako. Halo? Hela tu unajitolea upatikane. Je, hata kama hutaki kupiga makofi utahudhuria.
Nahudhuria, inua mikono juu, sema Jehova, nimejifanya sana kuwa mjanja, lakini miezi mitatu ni bado nimekwama. Sasa mwezi huu narekebisha. Wengine mnajifanya sana kuwa smart, kumbe hamko smart, ndio mmekwama. Na akili zako nyingi, na akili zako hizo unazoona ndani ya kichwa chako zinabubujika, hujapata hata milioni 50. Mwaka unaenda huko tu umekwama na laki, umekwama. Sasa si hivyo, mambo yakiwa hivyo, kimbilia kwa Jehova. Akiamua mambo yatatokea, akiamua mlango utafunguka, akiamua baraka zitatokea. Sema haleluya, sema haleluya. Bwana apewe sifa. Unajua mimi watu wenye napenda sana wako kwenye Luka Mtakatifu mlango wa 5. Luka Mtakatifu mlango wa 5, tusome mstari wa kwanza. Hao watu mimi nawapenda sana. Hao watu bwana ni freshi. Tungepata watu kama hao, mambo yangekuwa mbali sana. Msomaji, nisomee Luka Mtakatifu. Usisome yule Luka mtakachafu wa kwenu, soma Luka Mtakatifu, mtakatifu wa Biblia. Tuachane na mtakachafu. Anasemaje mtu wa Mungu? Mstari wa kwanza, mtu wa Mungu. Luka 5 mstari wa kwanza. Anasemaje?
Ikawa makutano walipomzonga
Ikawa makutano walipomsonga
wakisikiliza neno la Mungu.
wakisikiliza neno la Mungu. Pia watu nawapenda kwa sababu Yesu alikuwa amesimama kwenye ziwa la Genezareti. Makutano wakakimbia kutoka nyumbani wakamsonga Yesu, sio kupata tu miujiza, kupata maagizo. Wanahudhuria hiyo ibada kumsikiliza ili wapate maagizo na mwelekeo. Hao watu nawapenda. Nawapenda. Naomba mwaka huu usikwame nyumbani. Usikwame kwenye nyumba yako na hilo godoro halieleweki. Usikwame huko, onekana kanisani. Mungu akupe maagizo, Mungu akupe hekima, Mungu akupe kibali, Mungu akuelekeze. Kuwa mwaminifu, upatikane. Mimi nawapenda. Walisoma wanatafuta nini? Neno. Walijua wamebeba majibu yao, walijua wamebeba mwelekeo wa kwa maisha yao, walijua wamebeba mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yao. Wakapatikana ili wasikilize neno la Mungu. Alafu wengine mnaacha ibada zinaendelea. Ibada ipo, Mungu amekusubiri hapa akubariki, akupe maelekezo, akupe maono, akupe msaada, lakini umekosa. Umekosa. Wengine wanasema, ai, mbona anakazia sana? Mbona wakati ulikuwa uenda kwenye waganga walikuambia saa 2, mbona ulikuwa unawahi? Tena naenda na kuku na mbuzi. Amebana, naenda wapi? Naenda kumuona mkunga. Mkunga gani huko? Nenda tu akaongeza uchawi akakuloga, hadi leo tunapambana kufukuza uchawi aliouweka juu yako. Bado tunapambana, tunaomba hatulali ili uwe sawa. Lakini ulikuwa unajipeleka mwenyewe na mbuzi tena na ng'ombe na hela. Na ukija huko hujaleta hata kitu. Umekuja hapa umekaa na 1000. Mungu akusamee bure. Nakwambia vitu vya maana Ibilisi amevitoa katika mawazo ya watu. Watu wanakimbilia vitu ambavyo havina maana. Utaona mama anaenda kwenye vigodoro, anaacha ibada. Anaenda kwenye sherehe zieleweke. Umeshakula na umekula na vyakula ambavyo vimekuletea vidonda vya tumbo. Kuna sherehe fulani, kuna ibada. Anaenda kwenye sherehe, unajua kabisa kuna ibada. Unajua mtoto wa fulani, ndio unaona vitu unalala umeketi hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Halo. Umekula sherehe zote hauna hela. Umekula sherehe zote hauna hata 100. Bado umekwama. Ibada Mungu ameziweka hapa akusaidie, haupatikani. Tutakufanyia nini wewe? Baadaye unaanza kusema hawana upako. Wewe ndio unapima ambao wana upako. Una kipimo gani Mungu alichokupa? Ndio anze kuona hauna upako. Umesahau jinsi ulivyokuja. Ulikuja ueleweki. Leo siku hizi unapendeza, wa bodaboda wanasema Hakuna upaka. Nadhani na upako hapa ni mchezo. Wengine nakumbuka mlivyokuja hapa mara ya kwanza, mlikuwa mjui hata na kutembea, mlikuwa mnatembea kwa neno la baba huyu na wachungaji. Siku hizi umekuwa modo. Kwa neno naenda narekebika, mambo yanakaa sawa. Usichezee upako wa madhabahu hii, kuna mema ya kutosha wewe. Na mtu yeyote anayetafuta kukuondoa kwenye madhabahu hii, Mungu apambane naye. Madhabahu hii yamebeba majibu yako. Madhabahu hii yanakubeba maono kwa ajili ya maisha yako. Unachohitajika ni kupatikana. Patikana, onekana, jitokezee, kaa pale, uwe mwaminifu, haijalishi hali gani ulio nayo. Mungu wa madhabahu yeye atakusaidia, atakupigania. Mimi nikisoma Biblia hii, kuna jamaa yako uchekwe, njoo kwenye ibada, imani yako iwekwe sawa, maono yako yawekwe sawa, urekebishwe ili Mungu akaweze kufanya kazi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Siku nyingine walinialika hapo Muhimbili kuhubiri ibada, yule mchungaji aliniambia mimi naingia madhabahuni saa 12:45, napaswa kuwahi. Nilikuwa natoka kule saa 11 ili niwahi kwa foleni hapo. Saa 12 wakanivalisha ile kubali. Ay, nakwambia siku ya kwanza jamaa kanipotezea. Tena tuliingia naye, mimi sikujua, aliniambia tufuate, tukafuata. Tukaingia, watu wamejaa. Maana saa 12:15 wamejaa. Nikasema hao wako kiroho. Mbona wa kiroho hawaonekani? Hawajai ibadani, yaani wasukume kama redio hizi za gramophone. Wasukume lakini wala hawana Roho Mtakatifu, lakini wanafuata kanuni. Afadhali wale. Na Yesu akasema, la kama utakatifu hauwazidi wa Farisayo na Wasadukayo, msijivunie nyie. Lazima uzidi pale. Halo. Inua mkono juu, sema Mungu utazidisha. Mahudhurio lazima nikae sawa kwa jina la Yesu. Kwenye hayo kifungo hicho utawekea Waebrania 10 mstari wa 24 hadi 25, anasema msio waregevu kwenye mahudhurio kama watu wengine. Wengine hawataki kuja ibadani kwa kusudi, anaangalia TV, anafuata mpira, hataki kuja ibadani kwa sababu mhubiri sio yule anayemtaka. Wewe ulikuja hapa kutaka au ulikuja hapa upate maelekezo? Mtu yeyote ambaye mchungaji ameweka hapa anaamini, amemwamini na upako utashuka. Wewe ni kuonekana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Mbona kwenye ibada zingine unawahi? Huyu unayemuona kuna ibada unazohudhuria sio nyingi. Naendanga asubuhi, alafu ndio wanakuacha saa 4 za usiku. Na uliingia saa 5, saa 11 za asubuhi, uliwahi ili ukae mbele. Mwingine anaingianga saa 8. Wale jamaa si mchezo. Unaona wahi saa 11:30, yeye anaingia saa 8 za mchana. Umechoka. Usiache kuhudhuria ibada. Sema Mungu nisaidie. Sema kwa bidii, Mungu nisaidie. Jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili, jiungamanishe na maono ya mchungaji wako. Jiungamanishe na maono ya mchungaji wako. Maono ya mchungaji wako ni kwa maendeleo yako, ni kwa ushindi wako. Ukipigana na maono ya mchungaji wako, maono yatakutapika, yatapigana na wewe. Ukipigana na maono ya mchungaji wako, maono yatakutupa nje. Sapoti maono ya mchungaji. Simama na maono ya mchungaji. Wakamuinua mikono Musa. Bwana apewe sifa. Inua mkono juu, sema Mungu nisaidie.
Sema katika hili Mungu nisaidie, nikasapoti maono ya mchungaji wangu kwa jina la Yesu. Jambo la tatu kwa haraka haraka, nakimbizana na muda. Jambo la tatu, kubali mchungaji wako, kiongozi wako, mbeba maono akuongoze. Halo, kubali afanye nini? Uongozwe. Watu wengi hamtaki kuongozwa. Halo, hamtaki kuongozwa. Hapo ndio kuna changamoto. Biblia inasemaje? Yohana 10:27 haraka. Yohana 10:27, na ukirudi nyumbani utasoma Waebrania 13 kuanzia 17 hadi 21. Anazungumzia habari za wale Mungu ameweka juu yako wakuongoze, kwa sababu kwa wema wa nafsi yako watatoa mahesabu mbele za Bwana. Watu wengine hamjui mchungaji ataajibika mbele za Bwana kwa ajili ya nafsi yako. Lazima kubali uongozwe. Vitu vya dunia hii huwezi kushinda kwa akili zako tu, vingine unahitaji kuongozwa. Ni lazima uongozwe ili kwa faida ya maisha yako. Nisomee mtu wa Mungu anasemaje? Mtu wa Mungu hapa
Yohana 10:27.
10:27 anasemaje?
Kondoo wangu waisikia sauti yangu,
Kondoo wangu waisikia sauti yangu,
nami nawajua,
nami nawajua,
nao wananifuata.
nao wananifuata. Wanasikia, wanakubali kuongozwa, wanasikia sauti. Ulize jirani, wewe unasikia sauti ya nani? Unasikia sauti ya mchungaji wako au sauti ya nani? Bwana apewe sifa. Nao wananifuata. Na kufuata mtu ni maamuzi unayoyafanya. Ni maamuzi unayoyafanya, unapaswa kuyafanya. Useme nitafuata huyu mtu, inyeshe isinyeshe, nitafuata. Mbona mtu akikuahidi hela utamfuata dakika moja, unatuma message, vipi huko, yamekaa sawa, nije muda gani? Unafuata. Akikwambia da, utaenda. Akikwambia Moshi, utapanda gari usafiri uende Moshi. Akikwambia Arusha, utafuata. Maana ya kufuata ni nini? Maana ya kufuata ni nini? Ya kwanza ni kukubali yeye na maagizo yakae ndani ya moyo wako. Kufuata ni nini? Ni kukubali maagizo yake yakae ndani ya moyo wako. Kufuata maana yake ni nini? Ni kukubali maagizo ya mchungaji wako yakae ndani ya moyo wako. Kufuata ni nini? Kufuata ni nini? Hilo ndio swali tunaenda nalo. Kufuata ni nini? Maana yake kufuata ni kukubali mara nyingine mawazo yako yawekwe kando kwa ajili ya maagizo ya mchungaji wako. Halo, ni mtu anayefuata. Kuna wakati utakuja na mpango wako, lakini mchungaji akakwambia twende hivi. Lazima ukubali ya kwako yasimame kwa muda kwa ajili ya maelekezo ya mchungaji. Kufuata ni nini? Kufuata maana yake ni kujihusisha katika maendeleo ya kanisa. Kujihusisha katika maendeleo. Mfuasi anajihusisha katika maendeleo, vitu vinavyoendelea. Unajua watu wa Mungu, acha nikwambie, wewe ukitaka kubarikiwa katika ibada ni lazima ufuate mhubiri. Akikwambia ruka ruka, akikwambia imba imba, akikwambia cheza cheza, akikwambia, wakati atakapoachilia baraka, maana yake wewe ulikuwa unamfuata na baraka zitakufikia. Hiyo ndio ukweli. Watu wengine hawajajua kutengeneza mazingira. Unajua kufuata, na hela zinafuata the channel. Wana zinaitwaje? Channel. Mkondo. Hela zinafuata mkondo. Unajua hivyo? Nikwambie kitu kilichofanyika hapa da. Nilikiona juzi Yanga ilicheza na Somalia. Si Husika katika kinachoendelea. Halo, lazima upatikane kuwepo. Napokaribia kumaliza, mchungaji, huko kwetu kuna kanisani, wakati mtu kijana alikuja kama kichaa kanisani. Alikuja kama kichaa, na mimi mwenyewe nilipomuona nikasema leo Mungu ametuletea mgonjwa, huyu ni kichaa. Tunapanga viti anapangua, tukiviangalisha huku, baada ya dakika moja amevigeuza viko huku. Alafu kila ibada awe akose ibada lazima anakuwepo. Ya asubuhi yupo, ya mchana yupo, wa jioni ndiyo huyu. Lakini baada anavigeuza hivi, anavigeuza hivi. Lakini neno linapohubiriwa anatuangalia hivi. Kumbe wakati linashuka linakata uchawi, linakata mambo mabaya. Akaanza kuwa sawa, akaanza kukaa sawa. Leo ni mwalimu wa jeshi la polisi. Maana yake kuhudhuria kwake kulimsaidia, acha nitumie ili usijisumbue, kulimsaidia yeye kubadilika. Lakini wewe ujihusishe katika jambo lolote. Kwaya haupo, utoaji haupo, kwenye fungu la kumi haupo, kwenye vitu haupo, uko pale unatuangalia kama ulikuja kuona TV hapo. Hili ni jeshi. Hapo ulijisajili kwenye jeshi la Yesu. Hili jeshi la Yesu, kila mtu ana kitu cha kufanya. Na usijiache kuwa hapo kama mshirika ambaye hahusike katika jambo lolote. Usikubali. Sema haleluya. Sema haleluya. Inua mkono juu, sema Baba nisaidie. Sema Baba nisaidie. Kufuata maana yake ni nini? Kufuata maana yake ni kujinyenyekeza. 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 Usisubiri Mungu akunyenyekeze, jinyenyekeze kabla. Kwa sababu yeye akianza kupambana na wewe akunyenyekeze, hautabaki na mguu na mikono. Halo? Halo? Ukitaka serikali isikusumbue, isikunyenyekeze, jiweke sawa kwenye sheria. Lakini ukitaka kuona mkono wa serikali ule wa FFU, fanya fujo. Haya. Wenga mitano, fanye fujo. Dakika tu mbili, wakikaa hivi dakika mbili hivi hivi, utakumbuka kwenu. Dakika tu mbili watakuweka sawa. Wale wanaume si mchezo. Halo? Huko kwetu kulikuwa na maandamano, nimekaa na mtu nikamwambia, bwana mimi siende kwenye maandamano. Nikakimbia. Akaniambia wewe hahitaji mabadiliko. Saba. Anasema jiweke chini ya mkono wa Bwana na Bwana atakuinua. Jiweke. Jiweke, ukija kanisani jiweke chini. Tunajua wewe ni boss na mahela unayo, lakini ukiingia hapa kubali maelekezo. Ubosi hautaondoka. Ukiingia hapa sisi ni watoto, ukitoka pale bosi wako enda nao. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Geukia jirani mwambie jinyenyekeze mbele za Bwana. Ukijinyenyekeza na Bwana atakuinua. Mwambie ukijaribu kujiinua, utapata mkono mkubwa wa Jehova. Bwana apewe sifa. Jamaa mmoja alikuwa anajiitwa nani huyo mfalme aliyojiinua akatumia kikombe cha Jehova. Alikuwa anakunywa hivi, anapigwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akaona mkono. Haona mtu lakini anaona mkono. Akachanganyikiwa akasema, nini hivi? Ufalme wake uliishia hapo. Kuna watu wengine utajiri unaishia hapo. Bwana apewe sifa. Jinyenyekeze, mwambie jirani jinyenyekeze. Mwambie jirani jinyenyekeze. Kufuata ni nini? Mambo linalokaribia la mwisho, kufuata ni nini? Kufuata ni kukubali mabadiliko. Usipambane, usipigane na mabadiliko. Kubali mabadiliko. Kuna kanisa moja nilitembelea, nikakuta watumishi wanapigana, wanasemea maneno manene. Nikauliza, nisaidie. Sema Baba nisaidie. Jambo la mwisho linalokaribia la mwisho, usijiungamanishe na watu wanaopigana na kanisa.
Ambao Mungu ameweka mbele zako. Usiingie katika vita zenye hujui zinatoka wapi zinaenda wapi. Halo? Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Jambo la mwisho ili namalizia nalo, lazima pambana kuchangia kwenye maendeleo ya maono ya mchungaji au maendeleo ya maono ya kanisa. Changia, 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 uwe Mkristo anayechangia. Hapa ndio tutamalizia. Matendo ya Mitume mlango wa 5, msomaji. Matendo ya Mitume mlango wa 5. Matendo ya Mitume mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza. Hapa nakaribia kumalizia tuombe.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania.
Lakini mtu mmoja, maana yake kuna kuanga mtu mmoja anayejaribu kuharibu. Kuna kuanga mmoja ambaye ana kichwa ngumu. Kwenye familia kuna kuanga na mmoja huyu anasumbua baba. Halo? Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Mimi nilimwambia baba yangu wakati niliingia 20, nikamwambia baba, mimi siji kwako kuomba hela tena. Miaka 20 hadi leo. Lakini wewe umeingia 25, 30 bado namsumbua baba. Nani aliyekuroga wewe? Nimeingia 35 bado namsumbua baba, nitumie laki, mimi sina hata 100. Sasa baba alizaa nini? Bwana apewe sifa. Okay, huko nimetoka ha? Lakini mtu
Lakini mtu mmoja jina lake Anania
mmoja jina lake Anania
pamoja na Safira mkewe akazuia kwa siri
akazuia kwa siri
sehemu ya thamani yake.
sehemu ya thamani yake. Kuna watu wengi hapa tunaposoma, kilikuwa kikao na wakakubaliana kwenye kanisa la Petro, wakasema kila mtu analeta kiasi, na Anania na Safira wakasema sisi tutauza kiwanja chote tutakachopata tutaleta chote, tunaleta kanisani. Wakauza kiwanja. Acha nikwambie, hapo ndio kuna kuanga shida. Mtu kama hana hela anakuanga na mnyenyekevu, karimu wa kiroho, anaongea kwa lugha yani, lakini zikiingia zikija tu hivi, hapo ndio vitu vinaanza kupandisha. Hao waliuza kiwanja, walikuwa wametoa ahadi kwa Mungu, wakauza kiwanja. Walipouza kiwanja wakazuia. Waliuza kiwanja kikawa milioni 10, wakasema hizi 10 nizipeleke kanisani. Nani aliyeniroga? Tachukua 200,000. Wakazuia, wakaja. Nyimbo zinaimba, tunaenda kwa Yesu, tunaenda kwa Yesu, ameniokoa, ameniokoa, amenitendea, Petro akasema we mzee Safira njoo hapa, usipige budansi, njoo. Njoo na budansi wako hapa. Kamuuliza, aha, hizo ndio mliuza? Ukweli kwa jina la Yesu. Ndio ukweli. Akasema ndio hizo. Akasema ndio ukweli. Akasema oh, kwa nini ulijipanga udanganye Roho Mtakatifu? Salienda na wewe akafungua milango, akaleta wateja wakanunua kiwanja, akaleta wateja wakanunua hivi vitu kwenye biashara. Ukasema utaleta fungu la 10 lote, na umeenda umepata milioni 10. Sasa milioni 1 ya fungu la 10 umebadili, sasa unaleta 10,000 na unaimba amenitendea. Akasema umeficha, umeficha, umezuia. Na maandiko yanasema kilichotokea, alianguka hapo huko. Na kuna wavijana kanisani hao nawapenda, hawana shida. Ukifa kanisani kuna makaburi karibu hapo, wakachukua. Na ibada haikusimama. Watu wengi wanaozuia kutoa hela yao kanisani wanadhani kanisa itakwama. Utashindwa wewe, kanisa itaendelea. Mimi sipeleke fungu langu la kumi lote.
Hizo umeupatia hapa. Sasa nataka hela uzipeleke kule. Haya, wakamzika, ibada ikaendelea, walikuwa pale na mkewe akaingia pamoja na wewe, pamoja na wewe. Petro akasema, Sister Safira, njoo, njoo pamoja na nani? Na Yesu. Hiyo ndio nasema ukweli, hizo ndio. Akasema sawa. Alafu hiyo kanisa naipenda kwa kitu kimoja, hawakuwa na umbea. Masaa matatu hakuna aliyemtumia message, akasema huku mambo yameharibika, jitayarishe njoo saa. Mumeo ndio wamzika sasa hivi. Hakuna aliyemtumia, dada alikuja tu. Pamoja na yeye. Alafu amekatengeneza kanywele kako hivi. Unajua hela zikija na nywele zinabadilika. Akakuja smile. Amepiga marasi huku. Mungu atajua tu. Hela zikija tutajua tu zimekuja. Lazima kuna vitu vitaonyesha zimeingia. Kwani wanaoiba hela wanawajuaje? Zikiingia sijui zinakuwaje? Naenda kwenye baa naanza kununua baa yote ndio wanajua huyu ana mzigo wa hela. Petro akamuita akamwambia njoo. Akasema ndio hizo. Petro akamwambia, nani aliyewadanganya mkadanganye Roho Mtakatifu? Miguu iliyompeleka mmeo wakamzika makaburi ya pale, na wewe hiyo ibadani, na ibada inaendelea, wanaopiga dansi ambao hawazuie. Unajua watu ambao wanachangia kwenye maendeleo na kutimiza ahadi zao, ambao hawazuie Mungu akiwabariki nao kubariki kabisa, hawazuie Mungu akiwaelekeza kufanya vitu, hao watu Bwana ni raha sana ibadani. Na wale wakawazika. Kuna watu ambao wako kanisani leo kimwili wapo, lakini kiroho wameshazikwa. Ndio naona hii injili yote imehubiriwa, wewe bado moyo umekwama, hujanielewa. Moyo umekwama. Mbona nageuka sana hivi? Mbona naenda hivi? Hata ndani ya moyo wako kuna vitu umezuia. Ndani ya moyo wako kuna fungu la kumi umezuia. Na wengi hapa mmekuja. Kiukweli kuna watu hapa tukiongea ukweli, umeacha mwekundu nyumbani na kwa kusudi umekupanga vizuri ukamweka chini ya godoro. Alafu ukaitisha, we mtoto niletee ile 1000 yangu naenda kanisani niwe na sadaka. Umetubebea 1000 hapa. Nikianza msaka hapa utaona 1000 tu ndio umetayarisha. Hapo pote 1000. Sio kwa sababu Msimbaza hautaki kuzitoa au hazipo, Mungu hajakupa. Amekupa lakini umezuia. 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 Alafu wewe umeamua useme mimi kanisani sitoe hela kubwa. Wachungaji watakuwa na kiburi. Mchungaji akiwa, alafu sasa Mungu ametubariki. Tukila kila umayai huko tunanenepa. Alafu tukinenepa ukituona tunatembea nasema hela zangu hizo. Hela zangu hizo, hela zangu hizo. Hela zangu hizo. Una uhakika ni za kwako? Una hakika ni za kwako? Bwana apewe sifa. Alafu unapaswa ujue mchungaji wako akiendelea, akiongezeka, akionekana vizuri, ni baraka kwako. Watu watakapomuona wataanza kusema, mbona mchungaji wenu anapendeza? Usema unajua.